Nyingi ng'a?
Nyinga Silas Ouma.
Kwe mar Nyasaye obed kodi.
Ajaseka ka. Ajaseka kata asono net pile ka pile ema chiemo go.
Isono net
Ema chiemo go.
Ni dini.
Ema chiemo go. Huyo roho ni nani?
Eh? Roho ni hiyo jina ya church. Eh.
Kuna watu wengine wanasema wao ni watu wa Yesu. Sasa wao wameniambia ni mtu ya roho. Na sisi tunasema ni watu wa Mungu. Sasa huyu roho tunataka kujua ni nani?
Hii ya Yesu, hii roho ya Yesu, sio ya Muhammad.
Wan kisomo Qur'an 5:3 kidhi nyime, Nyasaye wacho ni kik ucham ang'owa? Anguro. E Biblia bende rapar mar chik bende wacho ni kik ucham ang'owa? Anguro. Iparo nade? Ang'o momiyo Nyasaye nadagi ni kik dhano cham anguro?
Nikech nogol jochiende kuomgi to oor e nam.
Manyiso ni kichamo anguro tichamo jochiende.
Jochiende.
Erokamano.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwe mar Nyasaye obed kodu duto. Kawuono kaka uneno wan e dho nam mar Achuodho. Yani tuko katika beach kama unavyoona. Unajua naongeaongea Kijaluo ile kugusagusa. Tuko katika beach ya Achuodho na hapa ni katika kaunti ya Homa Bay, si mbali sana na Kendu Bay kama unaelekea upande wa Kisumu. Ndugu zangu, tumeanza dawa mashinani kama ulivyoona katika video iliyopita. Tumekuwepo katika msikiti wa Sare na leo alhamdulillah tumekuja katika hii sehemu ambayo kuna biashara ya samaki. Kwa hivyo leo tunaongea na watu hapa, wafanyabiashara, tusikize wanasemaje kuhusiana na biashara, uchumi na dini. Kwa hivyo ungana nasi, na siko peke yangu, niko na mwalimu wangu Yesu wa Kendu Bay ambaye huwa anatutembeza tembeza, huwa tunamwimbia wakati mwingine, Yesu nipeleke dawa mitaani. Ndio huyu sasa yuko hapa pamoja nasi. Yesu, naomba uchukue kipaza sauti, salimia watazamaji, na usisahau tuko na Abdul Karim nyuma ya kamera. Asante sana.
Asante, shukran Sheikh Ramadhan Kuria. Kwa hakika kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nikusalimia jamaa wote wanatuona, ndugu zetu katika imani ya Islam na ndugu zetu katika Adam, ya kwamba tuko katika kando ya bahari inayoitwa Achuodho ambayo inauzwa samaki, na tayari tumekuja kufanya dawa pamoja na Sheikh Ramadhan Kuria, na hii ndio katika kauli vile amesema ya kuwa huwa tunatembea hapa na hapa, na tayari tuko na watu na tuko na mwenzetu kwa kamera anaitwa Abdul Karim, naye pia ni mmoja wetu, lakini saizi bado ameshikilia kamera. Sijui kama nitamkaribisha naye pia azungumze mawili, lakini inshallah amesema nimwache tu hivyo hivyo kwa sababu anatambulika katika dunia nzima, sio Kenya peke yake. Na tayari sasa tunataka kuulizana ndugu zetu ya kuwa biashara ya samaki wanaichukulia vipi, na tutaingiza na maneno ya Mwenyezi Mungu pale ndani ili tujue ya kuwa kama watapenda waungane sisi katika dini ya Kiislamu. Koro aduoko erokamano kendo aduoko erokamano maduong' kuom Ruoth Nyasaye nikech wan e dho nam mar Achuodho, kendo dho nam mar Achuodho oting'o ji mang'eny ma sa 9 odhiambo dho nam opong'. Waneno ka ji twang' ohala mar rech, kendo wayudo ka ji sani nitie jok matwang'o sarife, matwang'o ambega, madwa dhi e dho nam.
Olal mar rech.
Yiedhe be ineno kae, magi yiedhe makelo rech te mek ohala mar nitie Achuodho Beach.
Achuodho Beach.
Koro owetewa, en ber kendo ber kuomwa ni koro wadwaro ni mondo jo Achuodho Beach ng'enygi ong'e Islam. Mano e gima okelowa kae mondo ging'e ni din mar Islam bende makore go ohala, din mar Islam oluoro Ruoth Nyasaye, Nyasaye en achiel.
Kod mano aduoko ne Mike Ustadh mamarwa mwantie godo kuom sani e Ramadhan Kuria ma en jarabuon, lakini opuonjore dholuo achiel achiel.
An jarabuon to ang'eyo dholuo matin matin. Aduoko ni erokamano ahinya, Nyasaye ogwethi. Erokamano ahinya. Kwa hivyo hapa tunaongea Kijaluo Kijaluo, kwa kuwa wenyeji hapa ni Wajaluo, lazima ujifunze kidogo kidogo katika hali ya kufikisha vile vile. Ndugu zangu, kama unavyoona hapa, biashara ya samaki imenoga na ni ziwa Victoria upande wa Kenya. Najua ziwa Victoria ni ziwa kubwa katika Afrika. Hakuna ziwa lingine kubwa kama ziwa Victoria. Kwa hivyo ni ziwa ambalo huwa lina mishemishe nyingi, lakini sana sana biashara ya samaki. Kuna biashara zingine ndogo ndogo ndio, lakini ile ambayo inajulikana hapa sana sana ni ya samaki. Na kama unavyoona kuna mpaka ndege wengine hapa hawaogopi binadamu hawa. Yaani wanakuja wanapewa utumbo wa samaki hata hawakimbii. Kwa hivyo pia ikiwezekana pia na wao kama wangekuwa wananena tungewahoji mnasemaje? Lakini sasa aliyepewa hiyo neema ya kuongea na ndege alikuwa ni Nabii Suleiman alayhi salam, lakini mimi Ramadhan wacha niongee na wanadamu wenzangu inshallah, na Yesu tutakuwa tunasaidiana naye inshallah katika kusemezana na hawa ndugu zetu katika Adam. Kwa hivyo kaa utulie na usahau kusubscribe. Ukisubscribe najua utakuwa unapatapata mambo haya. Kuna watu wengine wanalalamika mbona hatupati sana. Subscribe kwanza, kisha usahau kubofya alama ya kengele inshallah. Na mpendwa mtazamaji, hapa sasa tuko na marafiki zetu hapa ambao unaona kuna harakati ya kushona neti, ama sijui ni kuripea ama ni sijui mnatumia maneno yapi kuelezea maneno haya ambayo yanaendelea hapa. Sio vibaya tukajuana kama ilivyo kawaida. Mimi husema watu ni kujuana. Mimi najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, ni Muislamu, na hapa ningependa hawa kaka zetu watuambie majina yao inshallah. Nikianza na wewe Nyinginga.
Nyinga Silas Ouma.
Kwe mar Nyasaye obed kodi.
Ajaseka ka. Ajaseka kata asono net pile ka pile ema chiemo go.
Isono net.
Ema chiemo go.
Anakusudia kwamba anatengeneza, anashona neti ambayo hapa ndo wanakula nayo. Yaani anatengeneza ndo kipato chake anapata hapa, ndo kula kwake hapa. Chiemo ni chakula, si ndio? Asante sana. Brother, umesema unaitwa nani?
Naitwa
Jina yako?
Jina yangu Silas.
Yeah. Silas.
Silas Ouma.
Na wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni jaroho.
Wewe ni mtu ya roho.
Roho.
Kwani roho si ni wa Kristo?
Eh.
Roho anapiga ile ngoma ile mpaka
Anapiga ngoma. Bul ndo.
Ndo.
Eh. Dhiang' motho, dhiang' motho. Bumbu.
Bubu. Wewe unajua kuipiga? Asante. Sasa unajua nini kuhusu hii dini ya Uislamu?
Nawacho nang'o?
Apenji.
Ang'o mang'eyo?
Ang'o ing'eyo, si ndio?
Din mar Islam ber nikech en ka ng'ato otho to ok tere mochari.
Anasema ni nzuri sababu mtu akifa hakuna kupelekwa mochari. Hiyo ndo najua. Alafu sasa hapa mimi naona Wajaluo wengi wezi kufa leo uzikwe leo leo, wanataka wakuweke kidogo. Wajaluo wanapenda ukifa unawekwa kidogo kwanza, wanakula ile ng'ombe. Yesu njoo uongee Kijaluo hapa kidogo, kwa sababu naona lugha hapa pia inakuwa ni changamoto.
Iterowa mochari wan.
Haya, uelezee, tutafsirie watu wapate faida.
Naam, ndugu zangu katika wasikilizaji ambao wanatusikiza kwa sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni kweli ndugu yangu hapa anang'ang'ana kutafuta riziki na kwa habari ya kushona. Owadwa iwacho ni iluongi ni ng'acha?
Silas.
Silas. Silas to ang'o ming'eyo Islam?
Islam ang'eyo mane ok ter ji e gine, ok ter ji e mochari.
E mochari iike mapiyo piyo. Koro mano kende emomori.
Mano e kende momora.
Ma mano nyalo miyi ibedo ja Islam.
Mano nyalo miyo abed ja Islam.
Koro karang'o?
Kama kendo koro ok awinj ka Islam ber nago ni kata onge, kata oketi.
Kata
Kata mirwako wenda.
Mar liel masiko michieme.
Mar liel. Kumichieme.
Kata Islam nitie, waluwo isomo ga dua to ji nyalo chiemo. Mana ng'ama nitie go, to ng'ama onge go to bedo maonge chiemo.
To bedo maonge chiemo.
Nikech gimomiyo, nikech samoro en gi dhiang' achiel, koro dhiange cha ichinji.
Dhiang' nyaka ichinji.
Dhiang' achiel manodong' go cha to nyithindo be somo. Naam. Kwa ndugu zangu anasema ya kuwa jambo muhimu kwake ambaye hajapenda Uislamu amependa Ukristo ni habari ya kata. Kata ni kupika kwa matanga, inachinjwa ng'ombe, watu wanakula pale. Ndio pale namuuliza, nasema Uislamu pia kuna dua, kuna wakati inawekwa dua, na kwa wale wanaye huwa penda, saa zingine wanatengeza plao pia kuna kula pia, lakini wanachanganya mkono. Sasa ndio hiyo hajanijibu.
Owacho nang'o?
Pod ok idwoko penjo na ni Islam be nitie chiemo.
Owacho ni Islam pok aneno, pok taleme.
Ya.
Pok taleme Islam to aneno ka gilemo.
Tigombo lemo Islam.
Mimi ni roho.
Ni roho. Asante. Ameng'ang'ana.
Analeme roho.
Ni amesema yeye bado yuko katika roho, lakini katika kitu imempendeza katika Uislamu ni mazishi ya haraka. Mtu apeleke akaishi kule ndani ya mochari ikichangiwa nini, hiyo ndio imemfurahisha. Na lakini baada ameng'ang'ana ya kuwa yeye amekuwa yeye bado yuko katika dini ya Ukristo ambaye ni roho. Sasa ni kweli Mwenyezi Mungu anatuambia sio lazima kulazimisha mtu, lakini Allah pengine atamjalia, atajua ukweli na atajua haki, atafata haki. Na kweli hata ninapomwacha lazima nimuulize maswali tena nyingine moja. Apenji ni iparo nade kwa jo-Islam wacho ni Yesu ne en ja-Islam?
Yesu ne ja-Islam.
Naam.
Ng'ad simu.
Pokea tu.
Iparo nade ni
Wawe mondi matin, we mondi matin.
Iparo nade ka dipo ni buk Biblia, Quran mar Islam wacho ni Yesu ne ja-Islam? Iparo nang'o?
Yesu ne ja-Islam.
Ne en ja-Islam.
Yesu to nosetho, eto ok oduog sani.
Lakini donge en mokelo ote?
En emokelo ote.
Donge en jaote ma waluwe, koso ok iluwe?
Ah, iluwe to.
Mawacho niya, iparo nade kane en ja-Islam?
Iyie gi wachno.
E wachna ayiego ayia nikech nogolo e ndiko.
Koro jawar en ng'a?
Jawar to en mana Yesu.
Yesu. Ka dipo ni ne en Islam, in bende onego ibed kanye?
Aa.
Naam. Anasema ya kuwa amekubali ya kuwa Isa bin Mariam ambaye Yesu alikuwa ni Mwislamu. Ndio pale namuuliza ikiwa alikuwa ni Mwislamu, onesha na wewe pia nitakana uwe katika dini gani? Ndio hiyo nangojea jibu kutoka kwake ili anielekeze, lakini ashakubali ya kuwa Yesu alikuwa ni Mwislamu. Sasa hii ni paro nade ni kwa kuwa hii mondo imbendi bedi machiegni kod Yesu kichene jawar. In ineno nang'o?
Wachno to ber, an e iye, an e iye.
In e iye.
An e iye.
Erokamano.
Ok an mabor kode.
Naam, Kiswahili tiwinjo maber?
Kiswahili ok ang'eyo.
Ok ing'eyo.
Dholuo ema wacho.
To koro owadwa ma Sheikh Ramadhani kadwa wacho kod Kiswahili, dong' nang' bed maber achiel achiel.
Sema kwa Kiswahili we.
Aya, asante. Kwanza tuamshukuru Mwenyezi Mungu na wakwayo Nyasaye, tuamwomba Mwenyezi Mungu amjalie kesho awe ajue ukweli na ipate ukweli, awe katika Uislamu.
Osiepa ni ong'eyo Kiswahili maber ahinya.
Wacha tuzungumze na huyu mwenzake ambaye alikuwa naye karibu. Mae ini Islam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Mimi wananiita Ramadhan Kuria bin Kaguo. Hii barabara niliyosimama hapa inajulikana kama Mosque Street au barabara ya msikitini. Hapa ni maeneo ya Kamakis katika kaunti ya Kiambu. Msikiti unajulikana kama Masjid Rahma ama msikiti wa Rahma au Rahma Mosque. Ndugu mpendwa mtazamaji, hapa kuna viwanja viwili. Ni viwanja ambavyo vinauzwa. Ni sehemu nzuri sana, nimeitembelea mwenyewe, na viwanja viko ukubwa wake hapa ni futi 40 kwa 130, yani ni 40 by 130.
Mwenye hapa ni Mkristo, mwenye hapa ni Mkristo. Wameshindwa kujenga kwa sababu ya msikiti. Hawataki kujenga karibu na msikiti, wanasema adhana itawapigia kelele. Sasa ndugu yangu Muislamu, changamkia ofa, viwanja bei iko vizuri. Mashallah, hapa unaweza ukanunua ikiwa ni wakfu ima kwa Waislamu, au mwenyewe labda ungependa kuweka madarasa karibu na msikiti, au ungependa kuishi karibu na msikiti, adhana ikiadhiniwa unakuwa wa kwanza kufika msikitini. Ndugu zangu, kuna hiki na kuna hiki. Nimekwambia ukubwa wake ni 40 by 130. Inshallah, acha twende upande ule wa pili ili uweze kujionea vizuri. Kama unavyoona hapa, mpendwa mtazamaji, nimekuja kwenye ukingo wa kiwanja chenyewe. Na ukitazama kiwanja ni kikubwa. Kwa mfano, angalia msikitini. Kuna msikiti na huku kwa nyuma kuna sehemu ambayo wamejengea imam. Kwa hivyo ni kiwanja kikubwa. Sasa kiwanja hiki, mpendwa mtazamaji, kama nilivyokwisha kukueleza, ni kiwanja kikubwa 40 by 130. Yaani kuanzia hapa mpaka kule kwenye barabara ya Mosque Street ni futi 130. Upana wake ni futi 40. Ukiangalia kule majirani tayari wako. Maji na stima vipo. Piga nambari ya simu ambayo iko hapo kwenye skrini yako kwa maelezo zaidi.
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر.
Apenji itinge Kiswahili maber donge. Kwanza nitamkaribisha Sheikh Ramadhan kwa sababu huyu anaelewa Kiswahili vizuri, ajaribu kwenda naye kidogo kidogo tumuelewe pale ataposimamia inshallah khair. Tunajaribu hivi vile Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa tuwafikishie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuwafikishie hata aya moja. Ndio hiyo tunafikisha aya kutoka kwa vitabu vyote vinne, Taurati, Zaburi, Injil na Quran al-Karim. Karibu Sheikh.
Naam, shukran. Kaa tu hapa shehe wangu. Bed pen.
Sila kik idhi komwalo.
Bed pen inshallah.
Sala ni ka.
Sasa mpendwa mtazamaji, hapa ndo pale Mwenyezi Mungu anasema wajahidu fi sabilillahi. Hii ndo kustrive in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. Lugha wakati mwingine inakuwa changamoto. Kwa hivyo sasa naomba utumie jina lako.
Naitwa Mohamed Haji.
Wewe ni Muislamu?
Kabisa.
Kumbe tunaongea na Muislamu hapa. Huyu ni Mohamed Haji. Haya, Mohamed Haji, vipi? Wewe ni mtu wa wapi?
Mtu wa Kindube hapo mjini village.
Sawa sawa. Na vipi hapa mnafanya dawa au mnakaa tu mnafanya tu mambo ya uvuvi?
Hapa ni harakati ya kazi tu, kutafuta riziki ya Allah.
Na kuna kuwalingania, kuambia kuhusu Uislamu, dini nzuri na nini?
Ni kutafuta riziki ya halali tu.
Yeye ni kutafuta tu basi, swala la kulingania hamna. Basi sisi leo tumekuja angalau kuwazindua Waislamu wenzetu, kukumbushana sisi kwa sisi na vile vile kuwafikisha wale ambao sio wenzetu katika imani. Sawa?
Kabisa.
Lakini pamoja na hayo lazima uulize swali kuhusiana na dini ya Kiislamu. Swali la kwanza, Uislamu una nguzo ngapi?
Tano.
5. Nguzo ya pili?
Iman.
Nguzo ya pili ni imani. Haya, okay, nitajie hizo nguzo 5 sasa kwa mpangilio.
Siwezi jua zote juu sikuzaliwa hapo, nilisilimu.
Ulisilimu, baada ya kusilimu ulienda kusoma Uislamu pale popote pale?
Nasoma na bado naenda kusoma, naendelea kusoma. Kiasi kiasi tu hivyo, darasa za saa moja hapo Tawakal Masjid.
Ndio.
Na Ustadh Twalib. Nikijaribu kujua mengi.
Inshallah utajua mengi inshallah. Jitahidi uweze kujifunza Uislamu. Uislamu ni kusoma. Nguzo za Uislamu ni 5. Ya kwanza ni shahada, ya pili ni swala, ya tatu ni zaka, ya nne ni saum na ya tano ni hija ama haji.
Hija.
Hija. Kama saizi ndugu zetu Waislamu wanaelekea Maka kwenda kuhiji. Hiyo ni nguzo ya 5 kwa mwenye uwezo lakini. Hapo sawa?
Kabisa.
Hapo wamejifunza.
Kabisa.
Utazikumbuka? Ya kwanza tumesema ni shahada. Shahada ni kuamini kwamba onge Nyasaye moro, si ndio? Onge Nyasaye?
Onge Nyasaye moro machielo mak mana Nyasaye en achiel kende.
Onge Nyasaye moro mak mana Nyasaye achiel kende. Sawa, hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni lemo, swala.
Swala.
Sawa. Ya tatu ni zaka. Zaka mnasemaje?
Kutoa.
Kutoa. Na ya nne ni kufunga saum. Sawa. Mambo ya chiemo
Alafu hija ya tano.
na hija ni ya tano. Hapo tuko sawa?
Kabisa.
Inshallah leo umejifunza hilo na Mwenyezi Mungu atufundishe zaidi. Wacha tuendelee kusemezana na wengine inshallah. Mpendwa mtazamaji, usisahau kubofya ile subscribe, bofya alama ya kengele na utajifunza mengi sana hapa, ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, sote hapa tunajifunza. Hakuna anayejua sana, sisi sote ni wanafunzi. Mwenyezi Mungu atufundishe zaidi. Allahumma amin. Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, tunaendelea na kusemezana na marafiki zetu, kaka zetu, wananchi wenzetu, na hapa niko na kundi la vijana ambao wanafanya shughuli zao kama kawaida. Naona hapa kuna peng, pikipiki, si ndio? Wewe ni japeng?
Mimi sio Japeng.
Yeah.
Mimi ni ya Janam.
Ni mtu wa beach, Janam. Sasa ndugu mpendwa mtazamaji, hapa tunasemezana tu, tunaulizana, tunaelezana kuhusiana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Na wewe tuambie jina lako alafu na dini yako.
Naitwa Maurice Odhiambo Isne.
Morris Odhiambo Esne, dini yako?
Isne. Roho.
Naye ni mtia roho. Roho hapa naona ndo wale wamedominate. Roho ndo dini iko na nguvu sana hapa maeneo ya Nyanza, si ndio?
Roho ndio iko mingi kabisa.
Sasa ukisema roho inamaanisha nini?
Roho. Roho ni roho. Ni dini.
Huyo roho ni nani?
Roho ni hiyo jina ya church.
Kuna watu wengine wanasema wao ni watu wa Yesu. Sasa wao wameniambia ni mtu ya roho. Na sisi tunasema ni watu wa Mungu. Sasa huyu roho tunataka kujua ni nani?
Hii ya Yesu, hii roho ya Yesu, sio ya Muhammad. Hiyo dini, hiyo ya Wakristo. Sisi ni Wakristo.
Haya, kwa hivyo hawa ni watu wa roho ya Yesu, sio roho ya Muhammad. Sasa unajua sisi, hata sisi tunajua roho. Tunajua roho, lakini hasa vile tunavyomjua roho ni tofauti na vile nyinyi mnavyomjua roho. Watu wengine wanafikiri Waislamu hawajui mambo ya roho, lakini pia sisi tunajua. Although Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema sisi wanadamu tumepewa elimu kidogo tu kuhusu roho. Kwa mfano nikuulize, wewe si ni mtu? Uliumbwa na nini? Material gani ilikuumba wewe?
Hiyo sijui.
Umeumbwa kwa mbao, chuma au
Na nini? Na mchanga.
Mchanga? Chuodho.
Chuodho.
Chuodho. Chuodho si ndio hivyo Sheikh wangu? Chuodho ni matope. Kwa hivyo tuliumbwa kwa udongo, yani matope. Unaona sasa, huu ni mwili, lakini wewe ndani yako kuna roho, si ni kweli? Roho iliumbwa kupitia nini? Hata pastor yenu hawezi kukujibu.
Ajui.
Kwa sababu tumeambiwa sisi wanadamu hatukupewa elimu ya roho isipokuwa kidogo tu. Sasa wewe unajua nini kuhusu Uislamu?
Nasikia kama wanasema al sijui nini kwa Islam. Wengine wanasema nyinyi watu wa nani Muhammad, sijui nyinyi mutaki nini kuona ngurume, sijui nini nini. Wengine wanasema hivyo na hatujui.
Sawa kabisa. Sasa mimi nitamwita Mwalimu Abdurrahman. Mnamjua huyu?
Namuonanga.
Ya?
Namuonanga huko Kindu.
Huko Kindu. Mkienda kuuza samaki. Sasa leo nimemleta hapa ndo awafundishe fundishe kidogo.
Namuonanga.
Ya kawaida yake pia ni kufundisha, anazunguka huku vijijini.
Leo tujue.
Leo mjue Yesu huyu anajua Kiswahili, lakini pia uchanganye na Kijaluo kwa ndugu zetu ambao wanaelewa Kiswahili pia tusiwapoteze. Mnachokizungumza kwa Kijaluo pia mnasema kwa Kiswahili ndo watu wengine wanaelewa. Pale ambapo unaona Kiswahili ni ngumu, unaongea Kijaluo, sawa?
Kabisa.
Lakini kama unaweza kuzungumza Kiswahili, ongea Kiswahili. Kuhusiana na nguruwe, kwa nini Waislamu nyinyi hamtaki mambo ya nguruwe? Ndio swali lake. Kwa hivyo karibia hapa useme naye inshallah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu katika imani na ndugu zangu katika Adam, kwa hakika tumejaribu kutembelea ndugu zetu wa pikipiki, ikawa tayari wameulizwa maswali na Sheikh Ramadhani na tayari wamezungumza habari ya roho na wakazungumza juu ya nguruwe. Owadwa in iparo nade ni buge motelo bende okwere wach nguruwe koso yienegi?
Okwer.
Koro ichamo nguruwe?
Pok nachamo.
Manyiso ni ok icham nikech ang'o?
Ok ageno chal nade, pok achame. Nachame dichiel to noka iya.
Wan gi gik moko ariyo. Apenji penj mayot ni anguro Nyasaye okwere buk koso ok okwere buk?
Pok aneno kuma okwere. Okwere. Bi biwa. Ne Musa. Bi bi.
Naam, naam. Naona wasikilizaji wenzangu ambao wananisikiza, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuna mambo imetata hapa. Kuna baadhi wanayosema ya kuwa nguruwe imekatazwa kwenye kitabu. Kuna baadhi wanasema ya kuwa nguruwe ni wale waliofukuzwa na Bwana Yesu akaingia kwenye baharini. Sasa hapa ndo nataka niwaelewe kwa sababu ni ndugu zangu Wajaluo, na wamekubali kweli kitabu imekataa, na wengine wanasema hapana, kitabu haijakataa. In iparo nade kapod adhi kod bao? Iparo nade ni buk mane ma wacho ni anguro ok oyie mondo ocham?
An awinjo awinja, akia ni en buk mane.
Kiyalo. Manyiso ni ikawo wach ng'ato emiwinjo awinja to ok idwa manyo.
Wach moyal.
Koro jo-Islam ok oyienegi chamo anguro koluwore gi buk mar Quran. Kisomo Quran 5:3 kidhi nyime, Nyasaye wacho ni kik ucham ang'owa? Anguro. E Biblia bende rapar mar chik bende wacho ni kik ucham ang'owa? Anguro. Iparo nade? Ang'o momiyo Nyasaye nadagi ni kik dhano cham anguro?
Nikech nogol jochiende kuomgi to oore e nam.
Manyiso ni kichamo anguro tichamo jochiende.
Jochiende.
Erokamano. Waka anaeleza anasema ni kweli nguruwe ilikatazwa kula kwa sababu ilitolewa ikafukuzwa baharini ikaingia sehemu ambayo sio nzuri, onesha ni wamegeuka mashaitani. Sasa hawezi kula nguruwe kwa sababu ni mashaitani. Sheikh Ramadhan, nafikiria wanaelewa Kiswahili, utaendelea kidogo alafu tena ndio nishikilie inshallah.
Sasa angependa labda tuwasomee, si ndio? Yule anasema tuwasomee. Kitu ya kwanza sisi si kwamba hatumuli nguruwe kwa sababu waliingia kwenye wale nini? Wale mapepo waliingia ndani ya nguruwe, nguruwe wakaenda baharini. Maana nimesikia hapa kwamba ukimla nguruwe unakula mashetani. Lakini yale maandiko yanasema waliingia ndani ya nguruwe kisha wakaenda baharini. Sasa Qur'ani imetukataza kula nguruwe unless kuna dharura. Unajua dharura, emergency. Ikisemekana hakuna samaki kabisa, hakuna mbuzi, hakuna chakula, hakuna chochote, mpaka na mandazi hamna, ni nguruwe tu, ni nyama yake ndio umepata, unaomba ule kidogo kusurvive. Lakini eti kuna vyakula unakula nguruwe tu, hamna, hiyo hairuhusiwi. Kwanza Qur'ani 5 aya 3.
Naam.
Sikiliza vile inasema, wasomee.
Katika aya ya tatu inasema, inazungumza, hii ni kitabu Qur'an al-Karim aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buk masomo ni en Qur'an manomi jaote miluongo ni Muhammad. Iluongo ni Qur'an al-Karim. Koro asomo Qur'an 5:3. 5:3 wacho ni umeharamishiwa nyamavu na damu.
Imeharamishiwa nyama.
Tiende Nyasaye kwer kawacho ni gimodagi mondo kik icham, chakre de gimoro motho kende. Ikia gimonege, idwa chame, mano Nyasaye odagi ni kik icham gino. Kato gi remo, bende Nyasaye kwer ni kik icham ang'owa? Remo. Na nyama ya nguruwe. Kato Nyasaye chako wacho niya, kendo kik icham ang'owa? Ring'o mar ang'owa? Mar anguro. Koro mano buk mar Qur'an leronwa na kendo nyisowa maber. Abiro nada chopo kanyo ero mondo Sheikh aeleze kwa Kiswahili, wenzetu pia wamesikia. Tumezungumza Qur'ani 5:3 Sheikh.
Imesema mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe. Ndio mnasema anguro.
Anguro, iluongo ni anguro,
Sasa nyinyi nguruwe mkisema anguro.
anguro.
Sawa. Kwa hivyo Qurani imekataza sio nguruwe peke yake, hata mnyama yote, hata kama ni mbuzi, ng'ombe, lakini hajachinjwa, amekufa tu, ni mzoga, hufai kumla ule mzoga.
Naam, ndio.
Unaona? Na damu, kuna watu wanapenda kunywa damu. Damu haifai kunywewa, ni haramu.
Haifai, sawa eh? Lakini pia hiyo ni Qur'an, na kuna aya zingine nyingi ambazo zimezungumzia nyama ya nguruwe.
Alafu
Na Biblia vile vile, kitabu chenu, we mtu wa roho, imekataza kula nguruwe.
Kabla hujamaliza Sheikh, tupeleke mbele kidogo, maanake kuna muhimu zaidi hapa.
Labda naam. Kuna wengine wametajwa tajwa hapo.
Na kinyama kilicho
Kinyama chinjwa.
chinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ring'o ma dipo ni ochinji, obed dhiang' ochinji gi moko chinj gi nying ang'owa? Nyasaye. Mano miyudo ni jo-Islam chingo ga ring'o gi nying Nyasaye. Koro ok onyal chamo ring'o moko ochinj gi nying ang'owa? Nyasaye.
Kwa mfano, yani mnyama yote ambaye amechinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unajua kuna watu huwa wanachinja kwa ajili ya mapepo, mashetani, wanachinjia mizimu, sijui babu zao walikufa. Wanasema wanatembelewa na babu zao na babu zao wanataka nyama kidogo. Wanaweza kuchinja ile nyama. Sisi Waislamu haturuhusiwi kula nyama kama ile. Nyama inayotakiwa kuliwa ni ile ambayo imechinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa mfano sasa hivi baada ya siku kadhaa, kama baada ya siku 10, Waislamu tutakuwa na sikukuu inaitwa tunawakaribisha, ni sikukuu ya kuchinja.
Ambaye hiyo pia tunawakaribisha. Chieng' chinjo. Naam, naam.
Eidi inaitwa Idul Adha ya kuchinja. Mtaalikwa tu, na uzuri kuliko useme siku gani, unatakiwa huo unakuja msikitini sasa ndio utajua.